E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amegusia kuhusiana na issue nzima ya ABBYCHAMS kudai kwamba Paula ni binti ambaye hana kazi mjini. Kazi yake ni kubadilisha wanaume ili atrende.
Mimi siwezi kumchukia mtu, siwezi kumchukia mwanamke wenzangu, siwezi kumchukia mtu yoyote ambayo ameumbwa na Mungu. To be honest, I can never hate anybody. Lakini nimejibu tu hii swali kwa sababu nimewaahidi kwamba nitajibu maswali yote, lakini ningependa mniulize maswali kuhusu kazi yangu, kwa sababu mimi sioni muhimu kuongelea watu ambayo hata hatujui kazi zao ni nini, ila tu kutrend kwa sababu ya kudate wanaume.
So baada ya kuwa amesema hivyo, Mange Kimambi akaja akasema, nyie, kumbe hiki kitoto kiko kama mama yake, ila to be fair, Paula alipoulizwa alisema hamjui hata ABBYCHAMS ni nani hapa duniani. So baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema hivyo, leo huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba anaongea kwa kujiamini, anajua hii vita siyo yake bali ni ya Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba kusema ukweli, huyu Paula nimemjua kwa kudate na mabwana. Anasema kwamba few pathetic. Huyu akaja akasema kwamba sio kupitia mama yake mwigizaji na baba yake mtayarishaji wa muziki, wewe umemfahamu kupitia mabwana. Huyu hapa maana yake anasema kwamba sio kwamba wewe umemfahamu Paula kupitia mama yake ambaye ni mwigizaji pamoja na baba yake ambaye ni mtayarishaji wa muziki. Yakaja akasema kweli Rayvanny wa Faima. Yakaja akasema pia kwamba hii nchi bwana, ukilala ukiamka kukojoa unakuta Diamond Platnumz kamuoa Love wa Jua Kali. Yakaja akasema pia kwamba wanaopenda Abby wote like hapa, kwa sababu kwamba akajibu kibusara, alafu kamfundisha msaliti wake ajue anaonekana vipi mbele ya jamii yake. Means hajui kazi yake, ila umaraya wake ndo unampa umaarufu. Kama ana sikio na asikie, alafu ajifunze kitu. Yakaja akasema umalaya wote wanafanya tena, wanao comment humu wana mabwana sita sita, ni vile nyota tu ndo hawana za kutrendi, na huyo naona mziki wake umebuma, atafute shughuli zingine ili aweze kutrendi na yeye. Mwingine pia akaja akasema kwamba lakini Paula hakujibu hash, bali alisema tu hamjui ABBYCHAMS. That's all. Mambo ya kudeti na wanaume sasa inatokea wapi? Mbona yeye anavaa uchi na kujikatisha hovyo viuno kama mnenguaji na hamsemwi na hasemwi. Anasema kwamba au ndo ile nyani haoni kundule ni stupid. Yakaja akasema kwamba wewe mfanyabiashara gani wewe unatukana watu wewe, hero wako ni Paula. So hapa inaonekana ni mfanyabiashara. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba wote mnaosoma comment hii Mungu awalinde, mlale salama. Okay. Kasa kwamba huyo angepumzika tu. Team Paula gonga like hapa, mtoto tunaye na tunatamba naye. Yakaja akasema sema jibu la ABBYCHAMS bwana limekaa poa sana. Kutrend kwa sababu ya wanaume. Yakaja akasema pia kwamba no, hii haikuwa sahihi kwake. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Da, anasema Paula naye ni mtoto wa watu jamani, na ana moyo pia. This was unnecessary. Yakaja akasema pia kwamba anachokitafuta atakipata, anajua Waswahili wa Bongo, ngoja wakatembee na baba yake ndo atajua wana trend kwa kutembea na wanaume. Yakaja akasema kwamba jamani, timu Paula kwanza tujuane hapa, alafu ndo tupange tunakafanyaje haka kamende. Yakaja akasema pia kwamba kanatafuta kiki ili wimbo wake uende. Yakaja akasema pia kwamba lakini kanaonekana kanaumia kwa ajili ya Marioo. Yakaja akasema kwamba ukitoa nyimbo hadi muongelee Paula, bila Paula hutoboi. Yakaja akasema bila kiki ya Kajala Masanja wimbo hautoki. Yakaja akasema timu ABBYCHAMS mkuje hapa tugonge like.
Yakaja akasema kwamba timu ABBYCHAMS tujuane. Yakaja akasema alichoongea sio sawa kabisa, dunia duara, hajui kesho yake yeye na kizazi chake chote, aache dharau. Karma huwa haichelewi, chupi za jumla jumla nauza. Yakaja akasema Mange Kimambi sijapenda, mbona umeandika maneno machache hivyo bwana? Yakaja akasema hebu tupishe bwana kwamba wewe haupigwi miti. Yakaja akasema kwamba PAULA jibu lake lilikuwa ni safi tu, lakini hiki alichokijibu huyu binti hapana. Anasema kwamba akaja akasema kwamba mic drop for her, kwamba mic drop for her. Yakaja akasema kamerithi kutoka kwa dada wa taifa. Yakaja akasema kazi yake si ana duka jamani. Yakaja akasema siri moja kubwa sana ya kumuumiza mtu mpumbavu kisaikolojia ni kumdharau na kumfanya kama hayupo. Yeye mwenyewe ndio atakuwa akihangaika, maana hajui umechukuliaje upumbavu wake. Yakaja akasema pia kwamba ameanza vizuri mashallah, lakini kaja kumaliza alhamdulillah. Eti ameanza vizuri mashallah, lakini kaja kumaliza alhamdulillah. Huyu akaja akasema pia kwamba Abi hiyo ni okay, anasemaje huyo? Yakaja akasema pia kwamba anaikumbuka komenti yangu agonge like hapo. Okay. Kwa sababu kwamba ameongea point sana, kama kweli unampenda ABBYCHAMS like hapa. Yakaja akasema I just love ABBYCHAMS. Na huyo mwingine pia akaja akasema good fact. Kutrend kwa sababu ya kudate wanaume. Kwa sababu kwamba maisha bwana, tupateni muda wa kuomba Mungu. Jua linawaka sana jamani, sio muda wote kuchangia mambo ya kidunia. Anasema kwamba Mungu atupe mwisho mwema. Yakaja akasema anasemaje huyo? Yakaja akasema pia kwamba suti bega da. Okay.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.